Pasipo msaada yoyote kaka, oh, kweli nimekusamehe, lakini sitokusahau. Yaliyopita si ndwele, tazame yajayo kaka. La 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 la. Message tamu sana yani.
Okay, Kalala karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Karibu kwenye kipindi bomba kabisa kinaitwa Express Africa, kipindi ambacho hukupa fursa kwa msikilizaji, yani fursa pekee unaipata kuanzia 12 kamili hadi 3 kamili za usiku.
Yeah.
So tunakuwa na muda mzuri sana kujidai.
Yeah, nashukuru sana.
Yes. Kalala, basi mimi niende tuende moja kwa moja basi mimi nataka kujua tu labda utuambie kuhusiana na Twanga Pepeta.
Ndio.
Najua Twanga Pepeta hapa kidogo mlifanya mabadiliko mengi sana.
Ndio.
Ikiwemo mabadiliko ya uongozi na vitu vingine vyote vya uendeshaji wa bendi, lakini ikiwa pamoja na ratiba za show, au sio bwana?
Yes. Yeah, yes.
Hebu niambie kwa ujumla kwanza ikoje Twanga sasa na Twanga ile ya nyuma kidogo.
Yeah, Twanga Pepeta sasa hivi imebadilisha uongozi.
Ndio.
Tukianza na CEO ambaye ni sasa hivi ni Luiza Mbutu, ambaye mwenyekiti mkuu wa bodi yetu ni Asha Baraka.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nimekuwa ni kiongozi mkuu wa Twanga Pepeta, msaidizi wangu ni Msafiri Diouf.
Mm.
Yeah, Diouf huyo.
Before hebu turudi kwanza. Nini kilitokea kwanza hadi kuona kwenye mabadiliko? Kwa sababu unajua before, yani kwa siku zote nyuma tulikuwa tunajua kiongozi mkuu kwa maana ya mkurugenzi alikuwa ni Asha Baraka, lakini mwenyekiti wa bendi alikuwa anasimama ni Baraka Msiro, sio?
Yes. Yes.
Sasa hii imekuwaje? Baraka kaamua kujitoa na ndio bana ya Kanani au nini kimebadilika?
Unajua ni Alhaji sasa hivi.
Baraka Msiro
Ni Alhaji, kwa hiyo sasa hivi nafasi yake amechukua ambaye alikuwa mkurugenzi wetu Asha Baraka, kwa sasa hivi ndio mwenyekiti wetu wa bendi na bodi nzima ya Twanga Pepeta.
ndio wa bendi. Okay. Okay, Omari Baraka anasimama wapi?
Omari ni msaidizi wake.
Okay, ni mwenyekiti msaidizi.
Yes. Msaidizi ndio.
Okay, hebu
Tuambie majukumu ya Luiza kabla sijaja kwenye majukumu yako wewe.
Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Twanga Pepeta Entertainment.
mkurugenzi mtendaji kwa maana kwamba ana manage moja kwa moja, lakini pia naye ni
Yes. Yes, mtendaji kwa sababu zamani ilikuwa inaitwa African Stars Entertainment, sasa hivi inaitwa Twanga Pepeta Entertainment.
okay. Kumbe umebadilika hata kutoka kwenye Africa Stars
Yes, kutoka African Stars sasa hivi ni Twanga Pepeta Entertainment.
Entertainment. Kwa hiyo ni kampuni tofauti tena hiyo.
Ni kampuni ambayo ni chini ya mwenyekiti Asha Baraka sasa hivi.
Okay.
Sasa hivi yuko yeye mwenyewe pamoja na mdogo wake Omari Baraka.
Okay.
Yes.
Okay. Hebu narudi kwenye majukumu yako kwamba before ulikuwa ni stage master tu, lakini sasa hivi unasema umekuwa ni kiongozi mkuu.
Ndio. Nilikuwa stage master, nikawa kiongozi msaidizi, sasa hivi ni kiongozi mkuu.
Hebu majukumu yako ni nini?
Kiongozi mkuu mimi ndo nina majukumu mengi sana pale ndani ya Twanga Pepeta.
Mm.
Lazima nihakikishe wanamuziki wangu wako vizuri, wanamuziki wangu labda mishahara yao iko sawa, kwa sababu ndio kiongozi msemaji wao mkuu, kuhakikisha sound yetu iko vizuri, kuhakikisha watu wanapata muziki mzuri, rekodi nzuri, video nzuri, lazima nisimamie mimi kama kiongozi.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Na lazima nijue tunapiga wapi, tunaelekea wapi, kwa sababu unajua kila kitu kinakuwa na wakati.
Mm.
Zamani kulikuwa kuna, napendaga kuongea sana ile neno, kuna kuwa na TV za machodo.
Mm. Ehe.
Sasa hivi kuna maflati kama unavyoona, unaona hapo uko kama mimi kuna kitu flat kama unakiona.
Mm.
Kwa hiyo mabadiliko yana tija pia, kwa sababu tunataka kwenda kisasa na tunataka kufanya kitu ambacho wapenzi wetu wa muziki wa dance na muziki wa Twanga Pepeta ambacho wanatuhitaji.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ukija kuangalia hata tuna kama miaka mitatu minne hatujafanya uzinduzi kama ilivyokuwa ada ya zamani, kila mwaka tunafanya.
Mm. Mm.
Sasa kwenye majukumu yangu ambayo mimi hapa ndio nahakikisha lazima tufanye uzinduzi.
Mm. Na kilichowafanya labda kwa muda huo wote ni nini msifanye uzinduzi?
Ya, unajua lazima kwenye maneno ilitokea tofauti tofauti ya muziki kama unavyoona.
Mm.
Unaona, unajua kuna kipindi cha raha na kipindi cha shida.
Ndio.
Kama unakumbuka katikati hapa muziki wa dance ulikuwa umeyumba kama unavyoona.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tukawa lazima tujipange. Unajua hata finance ikawa imeshuka tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza.
Mm.
Unajua unavyoandaa kitu kikubwa kama hiko cha uzinduzi inahitaji pesa nyingi sana. Na zamani kama ulivyokuwa unaona kukopa tunadhaminiwa na wadhamini, lakini sasa hivi ikawa hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa tunajikongoja mpaka turudishe kwanza, tusimamishe bei jinsi ilivyokuwa kama zamani.
Okay.
Na nashukuru Mungu tangia tumebadilisha uongozi, kiukweli hata ukija sasa hivi Twanga Pepeta unasema yes, Kwa sababu pia tunataka tukimbie kabisa kwenye masuala ya kupiga kila siku ilivyokuwa kama hapo katikati mambo ya vinywaji nini.
Mm. Mm.
Sasa hivi hata ukija ukiangalia tunapiga hapo chuo wapi ni viingilio sasa hivi. Kwa hiyo ni hatua moja ambayo tumeivuka kutoka tulipokuwa. Kwa hiyo nahakikishia kwanza wapenzi wa Twanga, kitu cha kwanza, uzinduzi utarudi kila mwaka na utapata nyimbo. Kwa mfano tayari tumeshatoa nyimbo inaitwa Twanga Mbele chini ya utunzi wangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Kuna nyimbo inaitwa Penzi Sigara Kali chini ya utunzi Charles Baba Ndondo Stage Master pale, na pia ndio anasimamia nidhamu pia.
Okay.
Kuna nyimbo inaitwa Povu ambayo imetungwa na Haji Makuke Haji Ramadhani kutoka BSS.
Okay, kutoka BSS, zao la BSS.
Yes.
Vitu wanavyotumia Madam Rita.
Kuna yes, kuna wimbo ambao ametoa Msafiri Diouf.
Okay.
Bwana, hebu turudi hapo kwa Diouf. Kwa Diouf hapo bado mimi na kitu nataka unifafanulie vizuri.
Yes. Yes.
Ilikuwaje kiongozi msaidizi kutoka kwako akawa Diouf, na Diouf huyu ambaye sisi tunamfahamu vizuri kwamba hadi anakuja kurudi tena kwa mara ya pili kujoin na Twanga, hali yake inajulikana kwamba alitopea kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini baadaye akaondoka nje ya nchi na akarudi.
Yes. Ndio. Yes.
Aliporudi amekuwa Twanga. Sasa mmemwamini nini hadi kumpa huo na asiwe Chazi?
Yes.
Kwanza Diouf ukimwona kama hujamuona muda unaweza kumpita.
Kwa nini? Nini ameongezeka nini?
Diouf yule ambaye mlikuwa mnamjua kipindi kile sio Diouf huyo.
Okay. Tofauti yake nini?
Tofauti kwanza ukimwona ana mwili wake mzuri sana sasa hivi. Anafanya kazi kama ile ilivyokuwa Diouf enzi zile. Mtoto style kama ya safari.
Diouf wa safari ile 2005.
Yes. Yule ndo Diouf. Na naona zaidi sasa hivi amepiga hatua kubwa sana, kwa sababu hata akija akitoa hapa akitoa hata nyimbo anasema yes, hata mkikaa mnapeana mawazo ya ukweli. Diouf ni wa sasa hivi ni Diouf Lewandowski mwenyewe kabisa.
Ndio Msafiri Diouf.
Huyo ndo Msafiri Diouf.
Okay.
Yes.
Majukumu ya Diouf kwa hiyo yanakaa pale wewe unapokuwa haupo. Yaani kwamba labda imetokea kwamba labda kuna kitu ambacho kinahitaji ukifanyia wewe, lakini kwa wakati huo wewe haupo. Msaidizi ndo anaweza aka.
Anaweza kufanya, na pia tunaweza tukagawana majukumu. Unaweza kukuta labda nimeitwa kwa ajili ya bendi kama kiongozi, lakini hapo hapo pia kuna sehemu nimeitwa pia kwa ajili ya bendi kama kiongozi. Kwa hiyo anakaimu, yeye anaweza kwenda pia, nikaenda sehemu nyingine, akaenda sehemu nyingine.
Okay, majukumu ya Charles kama stage master ni nini?
Ya kwanza la Charles
Kwamba yanaishia wapi? Nataka kujua majukumu yake.
ya kwanza ni kubwa pia nidhamu pale ndani ya Twanga Pepeta, nidhamu yote ya bendi pia.
Kwamba anabeba na nidhamu yote ya bendi. Okay.
Kwa hiyo stage yote ni ya kwake pale, lazima ajue watu wamevaaje, wamevaa vizuri, stage iko vizuri, sound iko sawa.
Ndio.
Na mwingine ambaye tunasaidiana saidiana, lakini yeye pia nidhamu. Kwa hiyo ndio majukumu yake makubwa Charles.
Okay.
Bado nina vitu vingi nahitaji kujifunza, lakini nataka kujua zaidi kuhusiana na Twanga Pepeta.
Yes.
Lakini kabla sijaenda huko, wasikilizaji naomba tu wasaidie kwa sababu Kalala unatumia jina la Kalala Junior.
Ndio. Ndio.
Majina yako kamili, yani mtu akitaka majina matatu kama tulivyo desturi ya Watanzania.
Ya, mimi sina AKA.
Majina yako yanasimamaje? Ehe.
Mi naitwa Kalala Hamza Kalala Junior. Yaani Kalala Junior sio AKA, ni jina langu kabisa.
Sio AKA. Kalala Hamza Kalala Junior.
Hamza Kalala Junior. Yes.
Kwa hiyo JR ipo tu, yani moja kwa moja kama jina.
Yaani ipo, yes. Yule ni mzee senior, mimi ni junior.
Na sio nani.
Kwa hiyo jina tangia utotoni baba alishanipa.
Sasa mzee yeye anatumia Hamza Kalala.
Yule ni Hamza Kalala ni senior, yes. Alafu kuna Amidu Kalala ambaye ndo Toto Kalala.
Oh, anaitwa Hamidu.
Yes.
Kumbe jina lake huwa ni Hamidu eh?
Ni Amidu Kalala ambaye AKA yake ni Toto Kalala.
Toto Kalala.
Yes.
Na mko wawili hivyo.
Na mimi si nipo mimi, yuko Amidu, kuna dada yetu anaitwa Fatuma, kuna mdogo wetu wa mwisho anaitwa Maria.
Mko wangapi kwenye familia yenu?
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni familia ya watu watano.
Kwa upande wa familia yetu sisi tuko kama ambao hiyo ipo sasa hivi aje baba na mama, niko mimi, yuko Toto na yuko Maria.
Okay. Kalala ni kati ya wanamuziki ambao historia yako inajieleza wazi wazi kwamba ulianza muziki ukiwa kijana mdogo sana.
Yeah.
Kwa maana kwamba umekulia kwenye familia ya muziki.
Yes.
Kwa maana baba alikuwa ni zao kabisa linatosha kufanya wewe uwe ni mwanamuziki.
Kabisa na
Sasa hebu tukumbushe kidogo kwamba wakati wa zile nyimbo zile za mzee zile toka lini, Ngozi ya Kitimoto zile.
ndio. Ngozi ya kitimoto. Yes. Yeah.
Kipindi hicho ulikuwa tayari usha join kwenye bendi?
Ya, hiyo ndio nyimbo yangu ya kwanza ni kurekodi mwaka 2000, Ngozi ya Kitimoto, ambayo album yake ilikuwa inaitwa Tutaonana Hapa Hapa, Nimeimba nyimbo zote 6.
Ndio. Mm.
Yeah. Kwa hiyo tangia mwaka 2000 ndio nimeanza kurekodi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye game sasa hivi ni miaka hapo nikipigia hesabu ya kuanza muziki kabisa.
Mm.
Kwa sababu muziki nimeanza 98, 99. Kwa hiyo ni miaka 22 kwenye game. Yes.
Kumbe kuna watu wanafanya birthday za miaka 20, lakini kuna watu ambao tayari wameshavuka 20.
Yeah, mimi miaka 22.
22 kwenye muziki.
Yes.
Nipe nani ambacho labda kikubwa, kwa sababu umekuwa na baba.
Ndio.
Nataka kujua labda mzee Hamza Kalala, katika makuzi yako wewe, labda ni vitu vipi ambavyo mara nyingi alikuwa akikuhusia kuhusiana na muziki?
Yeah. Yeah. Ya kwanza babangu alikuwa anapenda sana nilikuwa nisome.
Ndio.
Ndio maana unakuta nashukuru Mungu uwezo aliokuwa nao.
Baba yangu Mungu amenijalia, amenipeleka hadi international schools.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru kwa muziki, kupitia muziki huu, kwa sababu kuna watu wanabeza sana muziki wa dance, lakini ukija kuangalia maisha ya wanamuziki wa dance ambao wanaishi na maisha ya watu wengine wanaishi hawagusi hata kwa dawa.
Mm. Ndio.
Serious. Kwa hiyo baba, wakati nataka kuanza kuimba,
Mm.
nakumbuka nilikuwa mara mwisho nilikuwa na Kongo.
Mm.
Nilitoroka kwa siku moja nikaenda kwenye concert yake, alikuwa anapiga pale pale Ugala.
Mhm.
Akanishangaa nimefika vipi? Nikamwambia niko na rafiki zangu, nimekuja kuangalia tumeruhusiwa, kumbe tulitoka.
Ulitoka.
Nikawa naangalia enzi hizo walikuwa na kina Mariam Shegi.
Ndio.
Yes. Nilikuwa navutiwa sana na jamaa anavyoimba.
Mm.
Na unaweza amini kuna siku niko likizo walikuwa wanafanyia mazoezi nyumbani.
Mm.
Nikawa na tumeweka kanda CD tunasikiliza muziki.
Mm.
Saidi akawa ananiambia, hivi unajua kuimba? Nilikuwa kwanza nilikuwa nacheza.
Mm. Ndio.
Mimi mchezaji sana show.
Okay. Yes.
Nilikuwa naanza kwenye show, nikaja nikawa napenda kwa watu.
Mm.
Nilikuwa napenda sana Bila Kompasi.
Mm.
Sasa yes, kwa kale.
Bila kumpasi unamaanisha ile wa Pepe Leo. Mhm.
Yeye akamsikiliza akaniambia, kile unaweza kuimba pia.
Mm.
Yaani ndio kuna nyimbo akawa ananipa nipa.
Mm.
Hebu imba hizi nyimbo. Mimi ukabidi kubingana kwa hivyo naanza nilikuwa naimba naye.
Mhm.
Nikamwambia mimi nimejaribu kuimba, afu benzi sana kwenye sauti ya pili ya tatu.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Aina mshukuru ana mchango mkubwa. Sasa kuna siku baba akawa ananisikia na yeye.
Mm. Mm.
Yeye kumbe ananifuatilia, ananifanya kama anatenda mimi. Mwaka 2000 kwa Malonje Master J.
Mm.
Enzi hizo yuko Masaki.
Mm.
Tunarekodi kwenye container.
Ndio.
Yes, nadhani kuna mwanamuziki mwingine amerekodi. Unajua mimi naweza nikasema acha nijisifie kwenda kurekodi enzi zile, mfano Radio Tanzania hivi unapiga tu, kuna wengine hawajui kurekodi.
Mm. Eh. Kwa namna hiyo kweli kweli.
Yes. Kwa hiyo mimi kama namsindikiza baba studio, nasikiliza kwamba sasa siku hiyo Mwalimu Edi na pamoja na Kristo na ndugu zake wakaondoka.
Mm.
Ndio kumstua. Enzi hizo ukirekodi, ukipangiwa kurekodi, siku yako ikipita yako imeondoka baba.
Ndio. Mm.
Sasa baba nikamwona kama amechanganyikiwa.
Mm.
Sasa mimi niko pembeni na naimba imba ile nyimbo ya Mzee Kitimoto.
Mm.
Naye nikamwambia mzee, huyu mtoto anaweza kaimba, hebu tumjaribu. Baba akawa mimi.
Mm.
Ndio maana ukisikiza Mzee Kitimoto, sauti ya pili ya tatu nimeimba mimi.
Mm. Okay.
Nikamwambia kumbe naweza kuimba baba. Nikafanikiwa, nikarekodi, nikaja nyimbo nyingine Tabaraka.
Mm.
Sasa baba ndo akawa ananiamini. Ikifika Ijumaa Jumamosi kwenye concert nimo. Ukakuta sasa tunaendelea sasa mpaka nategemea kwenye bendi ya Bantu Group.
Mm.
Nikatoka hapo nakumbuka Mwalimu Banza walionichomoa kwa baba mwaka 2002. Ilikuwa utata.
Yaani ilikuwaje yani, hebu tupe kwenye chomokaji hapo.
Banza alikuwa ananifuatilia sana na mama wangu.
Mm.
Nikija kutengeneza bendi yangu, wewe unanifaa sana mdogo wangu, najua kwa sababu mtu anambia kweli na mimi napenda sana nyimbo zako. Tukawa tunaimba imba, wakati huo nilikuwa naimba sana Sinza.
Ndio.
Nilikuwa naimba kama sana. Pop. Banza akatoka Toto nakumbuka akaelekea Bambino.
Mm.
Bwana mimi nimeshatengeneza bendi yangu, vipi nataka nije kwa mzee? Nikamwambia sawa. Mzee tena namtegemea, akamwambia wewe bado kwanza, wewe bado mdogo kwanza, mwache kwanza agenge hapa hapa.
Mm.
Lakini nikaongea na mama, nikamwambia mama, mimi naomba acha nikatafute maisha yangu. Nikamwambia bado mwanangu, endelea msikilize babako. Mimi nikamwambia mama, bwana sikiliza mimi na chini na wewe.
Kesho yake kimya kimya mimi nikachomoka nyumbani saa 10 usiku bila
Kufahamu.
Nikachomoka nikaruka Arusha. Nikaenda nikakaa kama miezi mitatu, lakini nilipofika kama siku mbili nikasema wazee wanaweza kaa na wanahangaika na nitafuta mpaka hapo. Mimi naamua kuondoka, niko na Banza Arusha. Akasema bwana, kama umeamua sawa. Tukaendelea hivyo, tunashukuru Mungu, tukatengeneza mengine nyimbo mimi niseme na wewe useme, tukatengeneza nyimbo yale. Tunashukuru Mungu, tukaja baadaye tukapokea vizuri. Sikudumu sana, nadhani nikaa kama mwaka mmoja au miaka miwili, Marehemu Komba akanichukua kwa sababu nilikuwa naimba sana na za Banza nisema.
Ndio.
Na nilikuwa kufumba macho nilikuwa kwenye concert. Nikasema Banza. Pap, nikatoka nikaenda Toti. Toti nimekaa muda nikaelekea Mchinga sana, Mchinga Generation. Ambapo tulikuwa tunatengeneza kina Choki, kina Gatiega, Msemba. Pale kiukweli nilipata ukakamavu wa muziki kwa sababu nilikutana na waimbaji, nilikutana na Choki, Msemba wa Minyogo, Rashidi Muzingo, Bashiri Wadi, Robert Katapia, nani mwingine sijui nani, kina Mohamed Mbalo, nani Siseme. Alikutana na muziki, nikasema hapa nitakomaa mpaka kitaeleweka.
Ndio.
Nimeshukuru Mungu kiukweli walinipa nafasi na nilitumia, sikuchezea nafasi. Nikatoka hapo nikaelekea Twanga Chipolopolo. Katoka Twanga Chipolopolo kaingia Twanga Pepeta. Twanga Pepeta tukatengeneza albamu ile ya Mwenda Dar es Salaam. Nikatoka Twanga Pepeta nikaingia, tukatengeneza kundi letu la Mapacha. Nikatoka Mapacha nikarudi Twanga. Kwa mpaka leo niko Twanga Pepeta.
Okay, Kalala, hebu turudi huko nyuma kwanza. Kuna wimbo wa katika nyimbo za babako hiyo.
Ndio.
Kuna wimbo unaitwa Nimekusamehe.
Yeah.
Wimbo huo unafahamu?
Ya, niliurudia nyuma ya baba.
Okay.
Mwaka 2003 nadhani. Yeah.
Nadhani message ilikuwa kwa nani?
Hii message Nimekusamehe baba nakumbuka alinigusia kuna kipindi alipata matatizo sana.
Ndio.
Kazi ya kutoka nadhani ni washirika au ni washirika, ni vijana kuna washirika sijui au washirika kuna nani.
Ndio.
Ndio akatengeneza nyimbo Nimekusamehe ya vijana kwenda washirika. Alipata ajali mbaya sana. Sasa unajua mambo ya marafiki hivi na walimtupa kama, lakini yeye komando, kizungumzia jina la komando Nzizo, baada ya kumjali kufanyaje, baba akasema nimekusamehe sitakusahau.
Okay.
Sasa ulivyonitendea Kalala, uliniacha wakati nina shida, ukasahau yote tuliyopanga na wewe. Wakati umeelewa hakuna bingwa wa shida. Wakati umeelewa hakuna komando.
Hebu imba hiyo wimbo Kalala tusikie basi nyimbo kwa sababu
Nimekusamehe lakini sitokusahau jinsi ulivyonitendea Kalala wewe. Ulinikana wakati nina shida, ukasahau yote tuliyopanga na wewe. Wakati umeelewa hakuna komando ya shida.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.